Tie. Habari zenu. Leo tuko hapa kusema pole kwa familia ambao wamepoteza wapendwa wao, na wale wote nimeona ni vijana. Wameua vijana wetu, vijana ambao ni baba, ni vijana wamewacha wajane, wamewacha mama zao, wamewacha ndugu, dada, na tuko na majonzi. Na tunaona ni vibaya mtu akituchekelea wakati tuko na majonzi. Na ndio tunaambia Koome na Ruto, William Ruto na hao wote wamekalia viti kibadia nao ya kwamba wametudhuru sisi wa Kenya. Na mimi nimeangalia, nimeona ya kwamba Ruto anatafuta kutambulika na kuua watu. Ate ndivyo akikohoa tuwe tunanyamaza zote. Mimi nataka kumwambia hatuwezi kumtambua kwa sababu ya kuua binadamu. Tutamtambua wakati server itafunguliwa tuone kura zilizokuwa. Sababu sisi wanaazimio tunajua aliyechaguliwa rais ni Raila Amolo Odinga. Huyo ndio His Excellency the People's President. And Her Excellency the People's First Lady is my friend Mama Ida Odinga. Waelewe hiyo. Kama unataka tukutambue, mwaga hizo kura hapo, tuhesabu tena, fungua server. Kama ni zako tutakutambua, lakini tunaelewa sio zako. Na ndio unababaika. Hata ukiua watu wengine wetu hatutakutambua milele. Sisi tunaomba kama mtu amechukua Biblia, hata kama wewe rais bandia umechukua Biblia kusema utalinda katiba ya Kenya, na umuhimu wa serikali ni kulinda maisha. Haiwezekani pesa yetu iwe inatumika kuua watoto wetu. Na ndio tukapiga ripoti tukasema, wewe William Ruto tunakujua. Tunajua umewahi kushtakiwa kule Hague na kesi haikuendelea sababu washahidi wote waliangamia na wengine wakatoroka. Lakini makosa, lawama haukuondolewa, na tukakuonya tukianza maandamano usije ukaua Wakenya, lakini umeendelea na umeua Wakenya. Mimi nataka kuelezea, hata ukiweka sahihi mkataba wa kukuficha usiende ICC, hiyo mkataba chini ya katiba ya Kenya ni bandia. Ukisoma katiba ya Kenya inasema haki za kibinadamu zipewe kipaumbele, na kitu yote, jambo lolote ambao hainui haki za watu, hiyo itakuwa ni bandia. Hiyo mkataba tutaichallenge and you will answer for killing innocent Kenyans. Wakati watu wanaandamana, kama iko shida, polisi wanaruhusiwa watumie tear gas ya kutawanya watu. Huwezi ukatumia live bullets. Tear gas ikitupwa, hakuna mtu ambaye hatoroki, na wananchi hawana fujo. Maandamano inakuwa ni peaceful. Ile wakati polisi wanaleta fujo ndio ghasia hupatikana. Hiyo si kweli? Kwa hivyo tunasema these killings will be avenged. The blood of these innocent Kenyans will be avenged. You can sign as many treaties as you like. They are all null and void under the laws of Kenya, and you and your officers will pay for this. Na tusifiche tuseme Koome na wengine. The buck stops with Ruto. For the illegitimate regime, the buck stops with who? Ruto. Na yeye, he has owned up The day he congratulated the police, alikuwa anaidhinisha amri yake imetendeka. Kwa hivyo ni yeye aliwatuma watumie live bullets. Na unaona akiwatuma siku za maandamano, kila mahali lazima aweke ofisa mmoja au wawili wa kutoka kwao. Sasa mimi nauliza, unataka watu wako wabebe mzigo ya kuwa ndio wametekeleza mauaji Kenya? Mimi nataka kuongea na mapolisi wote. Wewe uwe umetoka jamii gani, kumbuka wewe ni Mkenya na utaishi Kenya na watu wako pia wataishi Kenya. Tumikia sheria ya Kenya na uheshimu wa Kenya wenzako. Usipowaheshimu hata wewe utapata yako, sababu malipo ni hapa duniani. Wewe mfanyikazi wa serikali, usijione kama dunia ni yako. Ujue unatumikia Wakenya. Hatutaki kujua chama yako. Tenda wema, nenda zako. Na ujue Wakenya ndio wanalipa mshahara wako. Kwa hivyo mimi nasema wewe uwa Wakenya, lakini kama una uwezo panga kuua Wakenya milioni 50. Hatutapiga makoti. Maisha na uhai tumepatiwa na Mwenyezi Mungu, sio wewe. Hata ukiua hatutanyamaza, au mtanyamaza? Hata ukiua hatutakoma kutumia haki zetu. We shall continue exercising our rights. Leo hii kumekuwa na demonstration kule kwao Eldoret, Uasin Gishu, sababu gavana wa zamani, gavana wa sasa wanadaiwa pesa na wazazi walitoa wanafunzi waende shule, hiyo pesa imetoweka. Mimi nimeona siku mbili polisi wamewachilia maandamano, na hiyo ndio katiba inasema. Mimi singetaka watupiwe tear gas au wauawe, lakini nimeelewa kumbe polisi wanajua sheria ya Kenya. Kumbe Koome unajua sheria. Kumbe ile siku unatupia Azimio tear gas, unaleta fujo, mnapiga watu, kuwaua na hizo vifaa vyenu na kuwaua na bunduki. Kumbe unatenda maovu ukijua. Deliberate wrongdoing. Kama wewe ni wa kweli, maandamano yote ingekuwa sawa, unawachilia watu. Hata hapa Siaya siku za kwanza mliwachiliwa na maandamano ikawa ni ya kufana sana, hakukuwa na maafa. Sasa kuua mtu, some of them, yule mama alisimama hapa, kijana wake aliuawa a day after the demonstrations. Wengi wameuawa kiholela, sio sababu walikuwa wametoa fujo yoyote. Mimi nasema tutasema Mungu atalipisha, lakini hata sisi tutafuatilia hii damu imemwagwa bila sababu. Mimi nataka kuambia ndugu zangu wale wanakaa kwa meza kwa mazungumzo wakiongozwa na ndugu yangu His Excellency Kalonzo Musyoka, msikubali kunyamazishwa, mukose kutaja juu ya vifo, mukose kutaja juu ya haki. Mukinyamazishwa muwache kutaja hiyo, ujue hata uhai wenu hautakuwa guaranteed. Uhai wetu zote hautakuwa guaranteed. We must negotiate under the laws of Kenya, not under the whims of William Ruto. Na hatutaki watu wa kuamuka kila asubuhi kuita watu majina. They cannot choose friends for us. They have profiled the Luo Nation. They have profiled Azimio. Now they are profiling individual leaders. That is why they will say, don't work with Wajackoyah, don't work with Maina Njenga. To them, I want to tell them, you cannot choose friends for me. And if there are people I cannot work with, it's your likes. Ni watu kama nyinyi. Watu wa Azimio ni sawa, I will work with them And I will fight for the rights of Kenyans with them. Sisi kama Azimio hatujaomba viti, hatujaomba hata katiba ipanuliwe tupatiwe viti. Tumetosheka kuwa tunatetea wananchi vile tulivyo. Usilete ajenda haieleweki. Ajenda ni gharama ya maisha. Ajenda ni kufungua server. Ajenda ni kuunda IEBC. Usifikirie ukiua watoto wetu tutapiga makoti. Aluta continua. Aluta. Hiyo nataka Ruto asikie akiwa mahali popote. Na ya mwisho niseme tena, aelewe hatutamtambua mpaka server ifunguliwe. Hatutamtambua mpaka server. Ajue wa sasa ni rais bandia na ndivyo ako na vitendo bandia za kuua watoto wetu. Mimi naomba Mungu awapatie subra familia za wale wamepoteza maisha na pia wale wameathiriwa, na tuendelee kusimama pamoja. Nikimalizia, nilisahau kuanza kuleta pole za aliyekuwa gavana Laikipia Ndiritu Muriithi, aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya, na kutambua pia timu ya Azimio kutoka Nakuru ilikuja kwa mazishi, sijui kama washaondoka. Ndio hao. Hiyo ni timu ya Azimio kutoka Nakuru, iko na watu wa NARC Kenya, iko na Jubilee, iko na ODM, wote wakitoka Nakuru wakija kuescort ndugu zetu ambao wameangamizwa. A people united shall never be defeated. A people united shall never be defeated.
We also gave a commitment to support the bottom-up economic transformation agenda by promoting stronger performance at grassroots through collaboration with county governments and enhancing the equitable allocation of the county governments from 370 billion in the 2022-2023 financial year to 385.4 billion in 2023-2024 financial year. The Equalization Fund was also allocated 8.3 billion, an increase of 1.2 billion in the same period. We made a firm commitment to the people of Kenya to strengthen devolution by implementing specific interventions. First, we undertook to transfer all the functions, as I have said. Second, we pledged to implement a framework that ensures national agencies carry out devolved or shared mandates, operate a funding followed functions principle with respect to devolved functions, which I have said we will roll out in the next 2 months. Additionally, we promise to support county governments in improving their capacity to generate their own income and reduce over-reliance of transfers from the national government. We made a commitment that we are going to analyze and frame all the remaining functions that are still being discharged by national government and transfer them to the counties. I am very happy that between the national government and the committee that is responsible for that job and the other stakeholders, we have finally agreed on the functions that should be transferred. An analysis is going on on the funding that will accompany the transfer of those functions. And I am told that in the next 60 days, we should be able to transfer all the remaining functions to our counties. We shall treat corruption at all levels of government as a high priority law enforcement issue requiring expeditious and decisive response. Regardless of position, office, or status, any person implicated in the loss of public funds, whether in the national or devolved government, must encounter the punitive consequences of their action in full. I expect the agencies concerned to move with speed And attend to the many cases of corruption that are festering in many counties, including Uasin Gishu County. Devolution has grown tremendously in a decade. It has matured from a delicate fledgling with limited institutional capacity to administer resources, provide services, and generate own revenues, to fully operational governments touching the lives of people at the grassroots, undertaking ambitious development programs and driving economic growth. And we commend our county governments for the transformation that is visible in the Republic of Kenya. There remains much more to do, and many shortcomings are still evident. But only a serious, inattentive person would say today that devolution has no impact in any part of Kenya. And you have to be really ungrateful. Very often, many of the positive outcomes of devolution are evident to those who have observed our rural areas and formerly remote and neglected regions over time. I am particularly encouraged by what we have achieved in the areas of health, agriculture, education, infrastructure, trade, development in the last 10 years of devolution. I therefore encourage you, my friends, the good people who run our county governments, to embark on the journey of integrating digital solutions and ICT to service delivery and project implementation in your counties. We are open and we are going to support all the county governments to digitize their service. I am very happy that many counties have come forward to work with the ministry responsible, the ICT ministry and the Ministry of Interior, in making sure that we digitize all our services. I have also instructed the departments responsible to work with counties. If you need support in matters of raising revenue, digitizing the revenue space, we are going to work with you so that as we digitize services or collection of taxes at KRA and other areas, we are ready to work with the counties to make sure that we support the counties as is required of us by the law in making sure that you too are part of this digitization and automation process.